Je, unamfahamu mwigizaji wa kike ambaye alibakwa kiukweli katika movie aliyokuwa anaigiza? Yuko hapa, anaitwa Maria Schneider. Maria Schneider alikuwa ni msanii wa kike kutoka Ufaransa ambaye alivuma miaka ya 70 mpaka 80, na umaarufu wake ulitokana na kuigiza movie ambayo ilikuwa inajulikana kama Last Tango in Paris. Movie hiyo ilimpa umaarufu sana, lakini umaarufu huo ulikuwa ni changamoto kwake kutokana na ambacho kilitokea katika movie hiyo, kwani baada ya kutoka nyumbani ambapo alikuwa anaishi mji mdogo, akaamua kwenda Paris kwa ajili ya ndoto zake kutimia, kwa sababu alikuwa anapenda uigizaji. Ilimpelekea matatizo kwa sababu alipofika kweli katika utafutaji wake alipata nafasi ya kuigiza movie ambayo ilikuwa inafahamika kama Last Tango in Paris. Movie hiyo ilikuwa ina director mkubwa pamoja na waigizaji walikuwa wanaigiza katika movie hiyo, walikuwa ni waigizaji wakubwa sana, hivyo ilikuwa ni rahisi yeye kujulikana. Lakini movie hiyo ilimsababisha yeye aje kuwa ni teja mpaka kupelekea kujaribu kujiua mara kadhaa, lakini baada ya kujaribu kujiua hakufanikiwa kujiua. Movie hiyo ilitoka mwaka wa 1972 na story yake ilikuwa ni nzuri sana, hivyo ilishawishi watu wengi kuangalia na ilikuwa imejaa uhalisia kutokana na ambacho walikuwa wanaigiza. Na Maria alikuja kuwa maarufu sana, lakini umaarufu wake ulimfanya aje kudharaulika hapo mbeleni kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea. Movie hiyo story yake ilikuwa ni nzuri na ilikuwa inaonyesha kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa ametoka Marekani na akaenda Paris kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha baada ya kwenda kupunguza mawazo baada ya kufiwa na mke wake. Lakini baada ya kufika Paris alipanga katika apartment moja, na katika apartment hiyo ndo ikatokea akakutana na Maria, na baada ya kukutana na Maria walikubaliana kuingia kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ni mahusiano ya kwa ajili ya kutimiza haja zao tu, yani ilikuwa ni mahusiano kwa ajili ya sex basi, vingine hawakutaka kujua, kwa sababu mahusiano hayo yalikuwa yanaendelea, lakini hawakutaka kujuana hata majina yao. Yani Maria hakumjua huyo jamaa alikuwa anaitwa nani. Kwa hiyo walikuwa wanakutana wanafanya mambo yao, then kila kitu kinaendelea kama kawaida. Lakini wakati katikati ya uigizaji wa movie hiyo inatokea director anamwambia Maria kwamba kuna sini ya kubakwa, ambayo sini hiyo alikuwa hajaambiwa mwanzoni kama itakuwepo. Baada ya kuambiwa kwamba kutakuwa kuna sini hiyo, Maria alikataa kabisa kuigiza kipande hicho, lakini director alijitahidi kumuomba na kumwambia kwamba ni kuigiza tu wala hakuna uhalisia wowote. Maria alikataa, lakini mwisho wa siku ilibidi akubali, na baada ya kukubali kuna kitu ambacho kilitokea kilikuwa ni kikubwa sana na kilimuumiza sana na kikampelekea awe paka aje kuwa teja na afanye vitu ambavyo yeye mwenyewe hakutarajia kama anaweza kuja kufanya katika maisha yake. Sini hiyo ilikuwa inasema kwamba mwanamke huyo au Maria atamtupia kokoa bata mwanaume huyo, na baada ya kumtupia kokoa bata basi mwanaume huyo atamshika na atambaka. Kwa hiyo kweli ilienda kama ilivyokuwa. Maria alimtupia kokoa bata mwanaume yule, lakini mwanaume yule alichukua ile kokoa bata na kumkandamiza chini Maria, yani kichwa chake kikawa kinaangalia chini na kuchukua ile kokoa bata ambayo alikuwa ametumiwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kabla ya tukio hilo kuanza, director aliwatoa wahusika wengine wote, wakabaki director pamoja na Maria na huyo jamaa ambaye alikuwa anacheza sini hiyo. Kwa hiyo baada ya kubaki pale, baada ya kumtupia kokoa bata, akaichukua kokoa bata ile akaitumia ile kama kilainishi, huku akiwa anamshushia jinsi Maria ambayo alikuwa ameivaa na kumpelekea Maria kulia kwa uchungu sana. Huku inasemekana Maria alipokuwa analia katika kipande hicho hakuwa analia kwa kuigiza, ila alikuwa analia kiukweli kwa sababu ya kile kitu ambacho kinaendelea. Na director alikaa wakaendelea kuchukua video kuanzia mwanzo, anaanza jambo lile mpaka anamaliza. Kwa hiyo kitu hicho kilichukuliwa kama kilivyokuwa. Je, unatamani kujua ambacho kiliendelea baada ya hapo? Basi usikose kipande ambacho kinafuata. Subscribe channel hii afu utaendelea kupata vitu moto moto. Asante.